Kanye_West amewasili nchini Uganda na analipa kwenye hoteli moja hivi inayojulikana kwa jina la Chobe Safari Lodge.
Hasbillion,
Chumba chake kimoja tu kwa siku analipa shilingi 1,359,083, huku chumba kingine kimoja ambacho ni kikubwa analipa pesa ya shilingi 2,178,194. Kama ndo kwanza unatembelea ndani ya HBTV, of course cha kufanya subscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili HB has billion uweze kupata nafasi nyingine nyingi zaidi ya kusikia kazi zetu.
Hasbillion,
Msanii maarufu na rapa mkubwa zaidi nchini Marekani, namzungumzia Kanye_West, amewasili siku ya juzi nchini Uganda akiwa yeye pamoja na mpenzi wake ama mke wake, kwani ni mama watoto wake aendaye kwa jina la Kim Kardashian, mmoja kati ya wanawake maarufu zaidi nchini Marekani ambao ni waendeshaji wa vipindi vya TV, drama pamoja pia na aina nyingine nyingi tu ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii humo nchini Marekani.
Hasbillion,
Kanye_West ameweza kuwasili nchini humo, na maanisha nchini Uganda, akiwa yeye pamoja na timu ya watu wengi zaidi. Anazungumzia ile timu ya recording label yake inayoenda kwa jina la The Good Music, bila kumsahau moja kati ya watu ambao wana nguvu zaidi duniani, Big Sean.
Hasbillion,
Of course ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kwenye ulimwengu wa mziki na ni moja kati ya watu ambao wametamba sana kwenye mziki, sio tu nchini kwao na sio tu nchini Marekani bali duniani kote. Lakini Kanye_West ameamua afanye kitu cha tofauti sana kwenye hii tour ambayo ameamua kuifanya nchini Uganda. Kwa mfano, wameweza kufikia kwenye hoteli ya kifahari zaidi nchini humo, na hoteli hiyo inaenda kwa jina la Chobe Safari Lodge, ambayo hii hoteli sasa inapatikana pembezoni mwa moja kati ya mto mkubwa zaidi Afrika.
Hasbillion,
Tunauzungumzia mto mrefu kuliko mito mingine yoyote ile duniani, tena sio Afrika tu, unaoenda kwa jina la mto Nile. Pembezoni mwa huo mto ndipo inapopatikana hoteli hii ya kifahari inayoenda kwa jina la Chobe Safari Lodge, na ameweza kuikodisha hii hoteli kwa muda wa wiki nzima, hoteli yote nzima, na hakuna mtu anayeruhusiwa kwenda katika hiyo hoteli tofauti na wao peke yao.
Hasbillion,
Mahali pekee ambapo pameshtua watu walio wengi ni kwenye gharama ambayo ameamua kuitoa kwenye hiyo hoteli ama kwenye hiyo lodge. Ndio kitu pekee ambacho kimeweza kushangaza watu. Hebu fikiria kwa mfano, chumba kimoja tu ambacho ni executive suite, yani chumba kama cha kwako hicho hicho cha kwako hicho ambacho hakina hata choo cha ndani. Hicho chumba peke yake kinalipwa kwa shilingi 1,359,000 na senti 83 ndani ya siku moja, na kumbuka amekodi kukaa pale ndani ya wiki nzima.
Hasbillion,
Hicho ni chumba cha single room. Lakini tukienda kwenye chumba ambacho kina uwezo wa kubeba vitanda mpaka viwili kwenye hiyo hoteli, yeye ametakiwa kukodi ama amesha kodi niseme hivyo, kwa pesa za Kitanzania ambazo ni sawa na 2,178,100 na senti 94 ndani ya siku moja.
Hasbillion,
Ukijaribu kupiga sasa hizo pesa ni kwamba kama hii hoteli ina vyumba zaidi ya, kama unavyojua hoteli inaweza ikawa na vyumba hata 80, hata 100, hata yani inategemea na ukubwa wa hoteli, lakini huaga zinakuwa na vyumba vikubwa na vingi sana kuliko kawaida, kuliko nyumba zetu za kuishi. Sasa jaribu kuimagine kama hiyo hoteli yeye atakuwa amechukua labda vyumba vipatavyo 10, ambavyo kwenye hivyo vyumba 10 kila chumba labda tuashuma analipa 1,500,000 kama average. Kwa hiyo kwa siku moja atatakiwa kulipa pesa za Kitanzania lakini ambazo itakuwa ni sawa na milioni 15.
Hasbillion,
Tukisema tunazidisha mara 7, atatakiwa kulipa pesa ambazo ni zaidi ya milioni 100 pesa taslimu ya Kitanzania kwa huo muda wa wiki moja. Can you imagine namna ambavyo anatesa na maisha? Of course ni Kanye_West, lakini pia ni moja kati ya matajiri wakubwa zaidi ambao wako kwenye ulimwengu wa mziki nchini Marekani. Mimi kazi yangu ni moja tu, kukuinform kila update punde tu inapokuwa imejitokeza, iwe ni Tanzania ama nje pia ya Tanzania.
Hasbillion,
Na wewe kazi yako ni moja, kutusapoti kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele pia ambacho kitajitokeza mara baada ya kusubscribe. HB has billion, that's my name, na karibu HBTV.
Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.